Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeendelea kusisitiza uzingatiaji sheria mpya katika uandikaji na utangazaji wa taarifa za uchaguzi wa mwaka 2015 kwa lengo la kudhibiti ukiukwaji wa sheria hizo kwenye vyombo vya habari. TCRA imetoa onyo dhidi ya taarifa zinazohofiwa kuwa huenda zikasababisha vurugu na kukosa usawa. Daisy Opar anaangazia taarifa hiyo.
Sheria mpya imetoa udhibiti wa kutangaza habari za uchaguzi kwa vyombo vya habari zikiwemo redio, televisheni, magazeti na hata mitandao ya kijamii. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesisitiza kutekelezwa kwa sheria hiyo ijulikanayo kama Political Party Elections Broadcast ya mwaka 2015, ikidaiwa kulenga kuzingatia mizani ya usawa, weledi wa habari, maadili, uwazi na kudhibiti taarifa zisizobagua za uchaguzi. Wajibu wa vyombo vya habari kuripoti habari ikiwemo ni sehemu ya pili ya sheria hiyo, sasa ni kuhakikisha mchakato mzima wa uchaguzi unaazimia kusisitiza umuhimu wa uchaguzi na kuhamasisha ushiriki wa wananchi wote katika mchakato wa uchaguzi. Vyama vya kisiasa pia vimepewa fursa ya kuchangia katika upeperushaji wa matangazo hayo kwa kuruhusiwa kumteua mhojiwa wa midahalo ya kisiasa kama mwakilishi wa chama chao atakayezungumza kwa niaba ya chama. Je, ni kwa kiwango gani mamlaka ya TCRA inaweza kudhibiti matangazo ya habari za uchaguzi? Basi katika mwendelezo wa habari hizi hapo kesho tutaangazia uwezekano huu pamoja na sheria hii katika mchakato mzima wa kampeni, tukiangazia picha na pia matamshi ya wanasiasa. Daisy Opar, Star TV.